Na mtazamaji wa Dunia Digital, hali gani? Nikitumaini uko vizuri sana. Nikikukaribisha katika update kutoka hapa Dunia Digital bwana. Habari ambayo imekliki kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tumekutana nayo, wachambuzi mbalimbali wakitoa maoni yao ni juu ya taarifa ambayo imetokea jioni hii. Kumbukwe timu ya Simba iko pale Mwanza, katika jiji la Mwanza kwa ajili ya kucheza mchezo wa ligi kuu ambao utawakutanisha na timu ya Pamba FC ama timu ya Pamba Jiji. Sasa moja ya vitu ambavyo vimezua sintofahamu ni juu ya timu ya Simba kudai kwamba wamevamiwa kwenye mazoezi na mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi. Sasa wengi wamelaani kitendo hiki na kuona kwamba sio kitendo cha kiungwana, na ukizingatia mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa kamati ama ni moja ya viongozi wa kamati ya hamasa ya timu ya Pamba Jiji. Sasa watu wamekuwa na maneno mengi, kila mtu akizungumza la kwake juu ya haya ambayo yametokea, lakini pia msemaji amezungumza kwamba walichofanyiwa wao kama Simba sio kitu kizuri. So Simba jioni hii wametoa barua ya wazi ama wametoa taarifa kwa umma, na taarifa yenyewe inasomeka kwamba uongozi wa klabu ya Simba umesikitishwa na kitendo ama vitendo visivyo vya kiungwana vilivyofanywa na viongozi wa timu ya Pamba Jiji FC kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda kwa kutumia askari polisi mkoani humo. Kwa mujibu wa kanuni za ligi kuu NBC, Simba tulipaswa kutumia uwanja wa CM Kirumba kufanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho Novemba 22 dhidi ya Pamba, lakini hali isiyokuwa ya kawaida, maafisa wa timu hiyo waligoma kutoka uwanjani pamoja na jitihada zote za kuwasihi kupisha mazoezi, lakini viongozi wa Pamba hawakukubali kuendelea kusalia uwanjani wakijifungia katika vyumba vya mikutano. Muda mfupi baadaye mazoezi yakiwa yanaendelea, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Mtanda akiambatana na maafisa wa polisi waliokuwa na vyombo mbalimbali, huku wengine wakiwa na silaha, walifika uwanjani hapo na kuingia ndani ya uwanja bila maelezo ya msingi wanakwenda kufanya nini. Baada ya timu kumaliza mazoezi na kutaka kuondoka uwanjani, gari ya polisi ilizuia msafara wa wachezaji na makocha, huku akiwakamata na kuwapandisha kwenye gari lao meneja wa timu Patrick Loimam na kocha msaidizi Suleimani Matola ambao waliwaachia baada ya mabishano. Simba wanalaani matumizi ya nguvu yaliyotumika katika sakata hilo la kuwakamata maafisa wa klabu hiyo bila sababu za msingi, kwani jambo hilo linaonekana kama jitihada za kudhoofisha timu yetu kuelekea mchezo wa kesho. Hii ni taarifa rasmi ambayo wameitoa Simba, na sasa changamoto iliyopo ni kwamba watu wengi wameunganisha kitendo hiki kwamba pengine huenda ikawa ni figisu, na wachambuzi wengi wakalaani tukio hilo na kuonekana ni kitu ambacho sio cha kiungwana katika michezo. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia YouTube @DuniaDigital, subscribe hapo, lakini pia kupitia Facebook @DuniaDigital, usiache kutufollow na Instagram kwa jina la Dunia Digital.